The official statistics that we have of how many bodies are at the mortuary are about 120. That means that miili inapandiana juu kwa juu. Tafadhalini, kuanzia leo, the management of the hospital is here. The CEC for finance is here. You work out on those paperwork. Maiti yoyote iliyoko katika Coast General, 100% watu wote waje kuchukua miili wakazike watu wao kwa njia ile ambayo kwamba inahitajika. You work out on those details, and then I'm going to state this here as well. The board work on the modalities. Muislamu akifariki anazikwa siku ile ile, lakini ndugu zetu wa Kristo sometimes they take time because kuna wengine wanataka kusafirisha miili nje. Sasa inabidi mtu akae mochari. Let us agree that it will be for a period of 7 days. The body of your loved one itazuiliwa kwa muda wa siku 7, sio kwa kutaka kwetu, lakini kwa kuomba kwako ya kuwa nipeni nafasi nijiprepare gari ya kusafirisha maiti ama nini, siku 7 without any pay. Sasa ukizidisha zaidi ya siku 7, we mwenyewe utajua vile utalipa. So for 7 days we're going to make sure that there will be no charge for mortuary services. Narejelea tena, ni charges za mortuary, na thereafter utajilipia, lakini kuanzia sasa to make sure that we have zero bodies unless they are going to be unclaimed. Make arrangements for every single family. The hospital management knows who these family members are. Waitwe waje kuchukua hizo mwili na watu waweze kuzika watu wao kwa njia inayofaa.